Utukufu kwake Mungu, utukufu, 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 utukufu.
Jehova chimimela, ebigoro m ọrịa chimle, aga m atụrụ gị mama. Haleluya chimle, Jehova chimimela, ebigoro m ọrịa chimle, aga m atụrụ gị mama. Mama, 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 Chimo, mama, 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 aga m atụrụ gị mama. Mama, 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 yo, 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 mama, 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 eh. Aga m atụrụ gị mama. Mama, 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 Chimo, mama, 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 aga m atụrụ gị mama.
Chimle, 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 chimle. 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 Chimle, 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 oh chimle, aga m atụrụ gị mama. Chimle, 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 oh chimle, aga m atụrụ gị mama. Hallelujah, chimle, Jehova chimimela, ebi kọrọmọrịa chimle, aga m atụrụ gị mama. Hallelujah, chimle, Jehova chimimela, ebi kọrọmọrịa chimle, aga m atụrụ gị mama. Mama, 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 aga m atụrụ gị mama. Mama, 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 aga m atụrụ gị mama. Chimle, Jehova chimimela, ebi kọrọmọrịa chimle, aga m atụrụ gị mama. Chimle, Jehova chimimela, ebi kọrọmọrịa chimle, aga m atụrụ gị mama. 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 Chimle, Jehova chimimela, ebi kọrọmọrịa chimle, aga m atụrụ gị mama. Chimle, Jehova chimimela, ebi kọrọmọrịa chimle, aga m atụrụ gị mama. Chimile, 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 aga m atụrụ gị mama. Chimile, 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 aga m atụrụ gị mama. Chimile, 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 aga m atụrụ gị mama. Chimile, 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 aga m atụrụ gị mama. Chimile, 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 aga m atụrụ gị mama. Chimile, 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 aga m atụrụ gị mama. Chimile, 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 aga m atụrụ gị mama. Chimile, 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 aga m atụrụ gị mama. Mama, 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 chimo, mama, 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 aga m atụrụ gị mama. Mama, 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 chimo, mama, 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 aga m atụrụ gị mama, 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 mama. Kazi niliyo nayo ni kuhubiri habari njema, aliye na sikio asikie. Kila mtu atauchukua mzigo wake, sije juta ndugu usipobadilika. Kazi niliyo nayo ni kuhubiri habari njema, aliye na sikio asikie. Kila mtu atauchukua mzigo wake, sije juta ndugu usipobadilika.
Tazama, tumezaliwa tukiwa wenye dhambi. Dhambi yatenga mtu na Mungu kwa upendo wake usio na mwisho. Mungu aliyemtuma mkombozi ndiye Yesu, ili anayeamini na kukiri dhambi zake amesamehewa hakika.
Anayemwamini Yesu amepata uzima, asiyemwamini amekwisha hukumiwa, kwani amemkataa mwana wa pekee wa Mungu. Amini na ukiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana, nawe utaokolewa.
Kazi niliyo nayo ni kuhubiri habari njema, aliye na sikio asikie. Kila mtu atauchukua mzigo wake, sije juta ndugu usipobadilika. Kazi niliyo nayo ni kuhubiri habari njema, aliye na sikio asikie.
Amen. Yesu makofi, asante kwa ajili ya siku ya leo, zawadi ya wiki nzima iliyopita. Na kuna mahali tulipoishia Jumapili, nitaka to pick from there, labda kwa namna hii kwamba Jumapili nilikuwa nafundisha kwamba kufanikiwa kwa mtu humu duniani kunategemea mambo makubwa kama matatu. Jambo la kwanza ni kumcha Mungu, sababu ndio linalozaa mengine. Jambo la pili ni akili. Jambo la tatu ni bidii. Kumcha Mungu, akili, bidii. Kumcha Mungu, akili, bidii. Si ndio? Si nilisema hivyo? Okay. Nikasema kwamba ndani ya akili kuna maarifa, ndani ya akili kuna hekima, ndani ya akili kuna ujuzi, skills, ndani ya akili kuna details ambazo, yani kuna ubunifu ndani ya akili. Lakini nikasema pia kwamba kwa hiyo akili ni kitu cha kiroho. Ndio maana akili ni uzao wa kumcha Mungu. Nimesemaje kanisa? Nikasema akili ni tofauti na uwezo. Uwezo wa kiakili. Uwezo wa kiakili sio akili. Uwezo wa kiakili ni kivuli cha akili. Uwezo wa kiakili mtu anazaliwa nao. Akili mtu ana inquire by worship to God. Nikasema ndio maana unaweza ukawa na msomi aliyesoma chuo kikuu bora duniani. You have the best papers from Harvard, but the papers are not giving people life. Na hii sio habari ya kusadikika. Kuna watu wamemaliza Harvard University, that is the best university in the world, na walikuwa the best performers darasani with the best GPA. Lakini unakuta mtu yule ni hohe hahe mtaani, hana kitu. Ukiangalia uwezo wake, ukiangalia performance yake, unaugua kwa maumivu, lakini yeye hajielewi. Alichokosa sio uwezo wa kiakili wa kupata A, anazo. Best GPA imempa the best university, best performance in the classroom, vilimpa respect and honor. Lakini ukimweka hapa hawezi kutranslate, hawezi kutafsiri vile vitu alivyokuwa anajifunza darasani kuviweka kwenye context vimpe maisha, hawezi. Unaelewa nilichosema? Nimesema ng'ang'ana na mtoto wako apate A zote, lakini anapotafuta A zote hakikisha amepata kwanza kujua kumwabudu Mungu ni kitu cha msingi, vingine ni vya ziada. Why? Kwa sababu hii hichi ninachosema. Saa hii nasema nini? Saa hii nasema humo duniani kuna mainjinia Waliohitimu vyuo vikuu bora duniani, lakini maisha yake yameshindikana, yamekwama kabisa. Nikasema kuna wengine wamefungwa, ni vifungo vya kiroho. Hata hivyo, kifungo chochote dawa yake ni kwenye kumwabudu Mungu, si ndio? Naam. Kama amefungwa, kinachoondoaga vifungo ni kitu kimoja, ni kumcha Kristo. Kwa hiyo akiwepo huku, vifungo vitalegea na kulegea na kulegea na kulegea na kulegea na kudhoofika, kuna siku vitakatika. That is how it works. Jambo la tatu kwenye hiyo, kwa hiyo nikasema akili basi kama kitu cha kiroho ni uwezo fulani, uwezo fulani, nguvu fulani, neema fulani inakuwa ndani ya moyo wa mtu inayoleta upekee wa mtu katika kitu na vitu anavyovifanya kwa namna vifanyavyo, kiasi cha kufanya watu kushindwa kuiga au kupata cha kuiga. Akili haifundishwi darasani. You don't learn intuition because akili is intuitive. We are talking of intuition. Nguvu iliyo ndani ya moyo haisomwi darasani. Unachosoma darasani ni subservient to kilichoko ndani yako. Unapokwenda shule, shule inakusaidia kutoa kilicho ndani yako vizuri, lakini shule haingizi vitu ndani yako. Shule inakusaidia namna ya kutoa kilicho ndani yako. Hiyo naelewa watu nikiongea hivi vitu. Itakuwa ni tatizo kubwa kama hamuelewi, trust me. Tatizo kubwa. Mimi nitakwambia kwa nini. Kwa sababu wasomi wetu wengi mshahara wao sana ni 1,200,000. Unasomesha mtoto ana master's degree, anaajiriwa kwenye haya mabenki au sijui kwenye haya makampuni, nenda kaulize mshahara 1.2. Labda watamdanganya na posho hii na ile na ile. Akipata milioni 2 humu kanisani, wanaopata milioni 2 ni wanaopata mishahara mikubwa. Tukae hapo tupigie hesabu mshahara wa milioni 2 hapo ubaoni unayasukuma maisha ya mtu mpaka hatua gani? Mshahara wa milioni 2. Na wanaopata milioni 2 ni wachache. Turudi kwenye mabegi na masanduku. Kwenye masanduku au kwenye makabati kuna lile likesi, inaweza ikawa briefcase au inaweza ikawa chochote kinachobeba certificates, papers. Kaangalie hayo masanduku ya watu yalivyovimba, lakini maisha ya watu ni matupu. Shida iko wapi? Shida walipokuwa wakisoma walikuwa wanafikiri kumaliza shule kutaenda kuwapa maisha. Kwa hiyo unamuuliza mtu unafanya kazi gani? Anakuambia sifanyi kazi. Kwa nini? Nimemaliza tu. Amaliza. Kwa hiyo kumaliza kunamfanya mtu asubirie sasa kazi. Kazi haijengwi na kumaliza. Kumaliza kuna kufanyia sharpening. Huku juu kuna nyooshwa. Kama ambaye hajasoma anaona mpaka pale, aliyesoma anatakiwa aone mpaka kule. Naongea kwa uchungu sana, kwa sababu kama watu hawatafanikiwa, nchi haitafanikiwa. Na watu wanaopaswa kufanikiwa kwanza ni watu wanaoitwa kanisa, kwa sababu ndani ya kanisa kuna damu ya Yesu inayofungua fahamu za watu. But then it really starts With knowledge and understanding. Anasema nisikilize, mshahara ni mbegu, ni mahali pa kuanzia. Is not an end in itself. It is just the initial level where to start from. Akili ndio ufunguo wa pazia la hazina zinazohitajika kwenye maisha ya mtu. Akili. Akili, sikiliza, vitu vingi unavyoviona ni ugunduzi, ni uvumbuzi. Wagunduzi na wavumbuzi hawakufundishwa darasani kuvumbua. Ingekuwa inafundishwa darasani, kila aliyewahi kupita kwenye hilo darasa na yeye angekuwa mgunduzi fulani. Kwa hiyo sasa, ili unielewe, Mungu hawapi watu mana, anaruhusu watu wapate maarifa kwa mfumo rasmi na usio rasmi. Kuna kitu wazungu wanaitwa formal education, kuna kitu wazungu wanaita informal education. Wazungu ni wajinga sana. Kikisha kuwa cha kwetu ni informal, kikisha kuwa cha kwao ni formal. Ni wajinga sana. Lakini ukizaliwa, jamii iliyokupokea ina mifumo ya kuachilia maarifa kama social product ya kukusaidia kufit kwenye maisha, kufanikiwa ndani ya maisha. Jamii wanasema knowledge is a social product. The society gives you that. But then I am directing your focus into this submission. Sikiliza, usipokuwa mcha Mungu, I can predict your life. Usipokuwa mcha Mungu, nina uwezo wa kutabiri maisha yako. Kwa mfano, nikienda kwenye mfumo wa serikali, kuna kitu kinaitwa stratification, strata. Unaajiriwa officer level so and so, mshahara so and so, na kutoka level kwenda level ni miaka fulani, labda miaka 5 uki meet zile requirement, na mshahara wa hii level labda ni 1.2, na wewe umeingia ukiwa na miaka 30 na retirement ni at 60. Kwa kuangalia zile strata, mimi naweza nikakwambia wewe ukifanikiwa kwenye hizi zote, kwenye maisha yako gain yako itaishia hapa. Kama unalipwa 2 kwa mwaka utakuwa unalipwa itakuwa milioni 12, itakuwa milioni 14. Si ndio? Jibuni bwana, si ndio? Au hata hizo hesabu zinawashinda, si ndio? Kama kukaa ndani ya daraja moja hapo ulipoajiriwa ni lazima ukae hapo miaka 3. Rahisi tu. Milioni 14 mara 3, milioni 36, si ndio? Haya. Kisema unanunua IST nzuri itakula, zitaisha hizi shida. Kuna siku atakuja mchungaji usharika huu, atatafuta shida kwa tochi hivi, lakini hataiona, haitakuwepo. Hey. Lakini mastara yani naziba huku huku kunatoboka, naziba huku huku kunatoboka. Mzee umefanyaje tena? Naona naziba huku huku kunatoboka. Lakini kwa hiyo nimewapa Ushahidi huu kwamba Mungu aliwainua Israeli kutoka Misri ili wamwabudu, si ndio? Akawaingiza katika nchi inayoitwa ya ajabu. Na amewaahidi, nisikilize kanisa bwana, acheni hizo bwana, nisikilizeni. Na amewaahidi anawapa nchi iliyojaa maziwa na asali. Yesu na Maria na Yosefu, hakuna maziwa, kwanza hakuna nyuki, hakuna asali, hakuna maziwa, hakuna asali. Kama hujaenda danganyika. Lakini nchi ya Israeli, sidhani kama kuna nchi ghali. Life is expensive than in New York ukiwa Jerusalem au Tel Aviv. Kwa nini maisha ni ya ghali hivyo? Wanajiweza. Wanajiweza. Sasa the thing is, aliwaingiza kwenye nchi ambayo ni jangwani. Jangwa. Anawaahidi atawapa maziwa na asali, badala ya kuwapeleka kwenye msitu wenye mizinga na ranch, anawapeleka jangwani. So mimi nasema kwenye sura ya 12 ya kitabu cha Mwanzo, Mungu anamwita Ibrahimu. Anapomwita Ibrahim hayuko peke yake, ameoa mke anaitwa Sara. Nilisema Sara ni mtoto wa Harani, kaka yake Ibrahimu. Lakini Harani alipokufa alikuwa amemwacha Sara, amemwacha Lutu au Loti pamoja na nani? Na anaitwa nani yule? Milka. Sijui ni Milka, ile jina nimesahau. Aliolewa na Nahori. Kwa hiyo Ibrahimu na Nahori na Harani ni watoto wa Tera, hao jamaa watatu. Ila huyu kaka yao anaitwa Harani akafa akiwa ameacha mabinti wawili, Sara aliolewa na Ibrahimu, huyo nadhani ni Milka aliolewa na Nahori. Milka na Nahori baadaye walikuja kumzaa Betueli aliyekuja kumzaa mke aliyeolewa na Isaka. Nani anaitwa? Nani? Rebeka. Sasa njaa ikaingia. Njaa ilipoingia, nisikilize, njaa ilipoingia, unanisikiliza? Ibrahimu akakimbilia Misri. Wewe usiangaliage hii Misri ya Kiarabu. Misri ilikuwa ya Kiarabu kuanzia miaka ya 600 Uislamu ulipoingia duniani. Before that, Egypt, Misri. Watoto wa, sikiza, watoto wa Nuhu kulikuwa na Yafeti, kukawa na Hamu, Yafeti, Shem na Hamu. Sawa? Watoto wa Hamu wa kwanza alikuwa anaitwa Kushi, Ethiopia, mtu mweusi. Wa pili anaitwa Misri, aliishi maeneo ya hiyo Misri ya leo, Sudan, maeneo hayo, mtu mweusi. Mwingine alikuwa anaitwa Mizraim. Mtoto wa kwanza wa Mizraimu alikuwa anaitwa Kushilihim. Kushilihim, mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa Mfilisti, ambaye alikuja kubadilishwa baadaye akaitwa Mpalestina. Ngozi nyekundu hiyo imebadilika. Kwa hiyo kulikuwa na huyo Hamu, Hamu anamzaa Kushi, akamzaa nimesema Kushi, nimesema Mizraim, nimesema Fut, nimesema Misri. Lakini sisi tunataka tutoke kwenye ukawaida. Sisi wa KKKT Kimara tunataka tutoke kwenye vipato vya milioni, milioni na 200,000. Haitoshi kitu usomeshe hata mtoto shule. Lazima uwe mwizi, lazima uwe mpigaji, lazima uwe mdanganyifu, kwa sababu ile hela haitoshi. Naomba nimalizie, sikiliza. Nikasema hivi, kwa hiyo sasa tuachane na hizo habari za huko nilikwenda, wacha nirudi. Nilikuwa naongelea Ibrahim kwenye sura ya 12. Si Mungu amemwita, njaa ikatokea, akakimbilia wapi? Misri.
Wakati huo familia yake ni yeye na Sara mke wake. Ni hapo Sara alipoenda kuolewa huko Misri. Ase, yani watu wa Mungu wamepitaga kwenye mapito magumu. Umesikia bwana? Ndio nilipofika hapa nikasema sio Misri hii ya Waarabu, usiwaze hiyo, haikuwepo. Hii ni ya juzi. Hii ngozi nyeusi hii huwaga haiko stable. Yaani ikipigwa inapigika faster sana. Kwa hiyo ikasukumizwa ikasukumika, ikaenda. Ndio hivyo. Kwa hiyo sasa nikasema huyu jamaa alipoenda Misri kwenye sura ya 12 mwishoni anarudi kutoka Misri, njaa imepita. Wanarudi wapi? Kwenye nchi ya Kanaani. Nafundisha kuhusu akili, mind you. Kwenye nchi ya Kanaani. Walipofika njiani, Abrahamu ni mwanaume, Lutu ni mwanaume. Lutu ana mke na watoto, ana wafanyakazi wengi, ana mali. Abrahamu, sikiliza, ndio maana ukisoma Biblia hukuti wakiongelea vitu. Kwenye Biblia hawaongeleagi ng'ombe, hawaongeleagi mbuzi, hawaongeleagi kondoo, wanaongeleaga kichwa na moyo wa mtu, kwa sababu hivyo vitu ni vingi kiasi kwamba havizungumziki. Ukienda kanisani wanaongelea gari, wanaongelea gorofa, wanaongelea kwenda China, ni vituko. Sikiliza vizuri. Sasa kwa sababu fikiria, Abrahamu alikuwa na wafanyakazi 600. KKKT Kimara tukichanganya wa kwetu, hospitali ikienda full, sheria inasema tutakuwa nao 300. Wakati huo tunaweza tukafikisha 600 kwa kuunga shule, nyumba ya watoto, si nini. Lakini Abrahamu peke yake, we are thousands, alikuwa na wafanyakazi 600. This is the story. Sikiliza. Wafanyakazi wa Lutu na wa Abrahamu wakaleta chokochoko. Unanisikiliza? Wakaleta nini? Chokochoko. Abrahamu akamwambia Lutu, wafanyakazi watatugombanisha. Na mimi nawafundishaga watu, tumieni akili kwenye maisha. Kama una rafiki yako unampenda, usimwambie njoo tukae pamoja tununue maviwanja pamoja. Kama wewe Kimara, yeye aende Mbezi Beach, kaeni mbalimbali. Hata house girl atawagombanisha. Nawaambia hivi. Kwa hiyo sasa Abrahamu ndio anamwambia Luti, wewe ni mtoto wa kaka yangu, wewe ni mtoto wangu, chagua uelekeo, chagua uelekeo. Wewe ukienda kaskazini, mimi niende kusini, tusikutane kutane. Lakini nakupa wewe priority. I give you the preference to make a choice of what you think your life will be fit the best, will best fit. Lutu akaangalia nchi yote ya Mashariki ya Kati. Nchi yote ya Mashariki ya Kati ina maeneo mawili tu au matatu. Ina eneo la mto Nile ndio lenye kijani. Ina eneo la mto Jordan, bonde la mto Jordan ndio penye kijani. Labda ukienda na Iraq kwa sababu kuna ile mito ya Tigris, Euphrates kule. Lakini sasa wao wako kwenye scope ya mto Jordan. Sikiliza. Lutu akasema mimi nachukua hapo pote. Hata angesema mimi nitachukua katikati kwenda kusini, wewe katikati kwenda kaskazini. Akasema bonde la Jordan lote, lote mzee, lote, lote. Chagua jangwani. Akachagua mahali panapoitwa Hebron, palipo na mialoni ya Mamre. Akaenda kuishi kwenye hilo jangwa mpaka leo navyoongea. Ukisikia imetokea vita kati ya Wapalestina na Waarabu mara kadha wa kadha, hilo eneo limehusika, lakini ilikuwa jangwa. Walipogawanyika, sikiliza, walipogawanyika hawajakaa hata miezi miwili, Lutu amevamiwa, nchi nzima imevamiwa.
Kulikuwa na wafalme wanaitwa wafalme wa Sodoma, wakiongozwa na jamaa mmoja matata, mkorofi sana, anaitwa Kedorlaoma. Akaenda akawavamia, akachukua wake zao na watoto wao na mali zao na kila kitu chao kule Lutu alikochagua. Lakini huku Ibrahimu alipochagua ni jangwani. Huyo hapo Kedorlaoma. Huku Ibrahimu akapageuza pakawa hoteli. Mpaka leo panawaletea vita kwa sababu ya uzuri wake. Uzuri gani kwenye mawe na miamba? Uzuri gani? Uwezo ulio ndani ya mtu unaibua visivyoonekana kwenye mazingira ya mtu. Uwezo, uwezo, uwezo. Sema subiri, kwa vile we ni mcha Mungu na watu umewaelekeza to worship me, naweka akili ndani ya Bazaleli. Ndio kinachofanya Israeli leo waishi kwenye maziwa na asali. Wanakula wanachotaka, sio kwa sababu ya aina ya nchi. Nchi ni jangwa na mawe. Akili ndani yao, akili. Umeelewa nimesemaje? Nimesema shuleni upati akili. Shuleni unapata, yani unabrashiwa, mfumo wako wa kupitisha akili unawekwa sawa. Kitu unapata shuleni ni mfumo wa kuipitisha akili ifanye kazi. Ndio maana unakuta mtu amesoma, amaliza chuo kikuu, akifanya vitu vyake watu wanauliza ana akili huyu? Kwani hawajui ni profesa? Si wanajua ni profesa? Kwa nini wanauliza ana akili huyu? Kwa sababu akili sio profesa. Akili ni kitu kilicho ndani ya mtu kinachofanya nje ya mtu kuwa cha kutamanika. Akili inaletwa na kumcha Mungu. Kumcha Mungu tu. Kuna watu wengi wanaomba, wanafunga na kuomba, hawaondoki kanisani, hawana kitu. Kumcha Mungu tu na yenyewe haikugarantii kuwa na akili. Kumcha Mungu kunakuletea akili, lakini sasa kuna vitu vingine vya ziada. Kwa sababu huwezi kukaa hapa unafunga, unaomba, hufanyi kazi, hakuna bidii, alafu uone mabadiliko. Nilisema vitu vitatu. Nilisema nini? Kumcha Mungu, akili, bidii. Bidii katika kile ambacho akili inakupa uelekeo. Inaeleweka? Jumapili, ase Johnny, Jumapili iliyopita nikakwambia kwamba kuna house girl anasumbua mtaani. Tofauti ya yeye na wengine ni kwamba yeye ana akili, ni mcha Mungu. Hapangiwi kazi. Anaulizia mama kuna nguo zingine za kufua. Mama anaamka, mtoto anauliza kuna nguo zingine za kufua. Wanaenda wanatafuta nguo. Wanatafuta nguo, hazipo, zimeisha. Wanaenda kumletea na za kwa jirani. Ngoja tumwambie mama mdogo alete, ana watoto wadogo. Anapiga kazi, sio kwamba haumii, sio kwamba hachoki. Ndani yake kuna akili inayozaliwa na hofu ya Mungu ndani yake, inayomwambia heshima yangu, thamani yangu, kuvuka kwangu, kutoka kwangu, kutoboa kwangu ni hii kazi iliyoniangukia, inaitwa house girl. Mwingine anafungua chupa ya maziwa ya mtoto anakunywa kama nyoka. Wote wanaitwa house girl. Wote wapo kanisani. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo nikikusimamisha hapa nikikwambia hebu elezea habari ya akili na kufanikiwa kwa mtu, utaweza kusema chochote? Nimesema cha kwanza, mche Mungu. Biblia inasema kumcha Bwana ni chanzo cha akili. Cha pili nimesema akili ni tofauti na uwezo wa kiakili. Uwezo wa kiakili unakupa the best GPA, the best grading in classroom, lakini Huo uwezo wa kiakili unaweza ukakwama kumpa mtu akili. Hiyo simeeleweka? Nimesema sasa, mtu akiwa mcha Mungu kuna uwezo wa kiuumbaji uko ndani ya moyo wa mtu katika nafsi yake, a creative power. Walioandika vitabu wanaelezea uwezo kila mtu kwa nomenclature yake binafsi, maneno yanayojua yeye. Ule uwezo unafunguka na kumpa mtu kuona, kujua na kufanya ambacho sio common. Ni huo uwezo. Hilo ni jambo la ngapi nimesema? La tatu jamani. Hilo la ngapi nimesema? La nne nikasema kusoma shule sio kwamba ni kitu cha kipuuzi. Kusoma shule kunafungua kwa upana ile mifumo ya kutoa akili itende kazi. Ndio maana aliyesoma na asiyesoma kama ni wacha Mungu hawawezi kufanana. Aliyesoma kuna hatua anaenda kwa haraka kuliko huyu. Yaani wewe chukua tu form 4, chukua na darasa la 7, waweke mahali pamoja, hawawezi kusquare up kwenye performance in life. They can't. Huyu atakuwa na upper hand, anakuwa na kitu cha ziada. Kaza akili, maarifa unayoyapata shuleni, darasani yanakusaidia kuondoa giza giza lisilo la lazima. Hapo simeeleweka? Hilo la ngapi? La nne. La tano nilitoa ushahidi. La tano nilitoa ushahidi. Nikasema angalia, Nuhu alichagua kwenye majani mazuri, bado maisha yalimshinda. Abrahamu alichagua jangwani, bado ameshinda mpaka leo. Huo ni ushahidi. Kilichomfanya Abrahamu aka excel jangwani ni akili iliyo ndani yake inayotokana na kumcha Mungu. Ushahidi namba 2, nikasema hivi, Musa anaambiwa jenga kanisa. Lakini kitu cha pili, Mungu anamwita Bazaleli sijui na nane na jina baya au gumu rather, anaweka akili, maarifa, ujuzi ndani ya moyo wake, ndio vitu vinaanza kutokea. Lakini hakuwapeleka darasani, aliweka kitu ndani yao. Huo ni ushahidi nimekupa. Ushahidi namba 3 ni kwenye kitabu cha Isaya. Tulisoma 48:18 ilikuwa anasema, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu nikufundishaye namna ya kupata faida. Kwa hiyo kinachotutofautisha ni faida katika yale tuyafanyayo. What differentiates is the level of value or value that we extract from our daily endeavors. Unakuta kama ni kuuza nyanya, nyanya ni hizo hizo, soko ni hilo hilo, lakini namna ya uuzaji ya huyu na huyu inatofautiana na inawatofautisha. Inaeleweka hapo? Kwa hiyo kama Mungu anasema ni mimi nakufundisha, kumbe maisha ni kitu cha kufundishwa, ni kitu cha kujifunza. Mungu anapofundisha, mfumo anaotumia kumfundisha mtu ni ule unaoitwa akili. Mwalimu anapofundisha, mfumo anaotumia kukufundishia ni ule unaoitwa uwezo wa kiakili. Imeeleweka? Jambo la tano, nilisema namba takatifu ni 3, 5, 7, sawa? Kwa hiyo niishie kwenye 5. Jambo la tano, kwa kuwa, sikiliza, la tano, Yesu na Maria, kwa kuwa lina A na B. Kwa kuwa akili ni kitu nyeti, inamaanisha vita, vita, vita. Jambo la tano lina A, B na C. Vita ya mtoto wa Mungu ni katika mfumo wake wa akili. Kwa hiyo shetani anaweza akakuacha ukawa mtu wa kufunga 7 kavu na 10 kavu, hakuzuii, ila anaweka mguu chini kuzuia mfumo wa akili usianze kuwa effective, ukaanza kutoa yale mazao yake. Kwa sababu mfumo wa akili yako ukianza kuwa busy, Kuleta matunda. Uhitaji kudanganya huko ofisini, uhitaji kupiga kibomu mtu, huhitaji kupindisha kalamu yako. No, you don't need that. Kwa sababu Mungu anakupa vyote. Daudi anasema mimi nilikuwa mtoto, nimekuwa mzee, sijaona mcha Mungu akiwa ombaomba, kwa sababu Mungu ananipa vyote. Kwa nini? Kwa sababu ni mcha Mungu. Unaelewa hapo people? Ndio Biblia inasema tafuteni ufalme wake, mengine yote mnapewa bure na yeye. Sinaeleweka hapo kanisa eh? Kwa hiyo sasa nikasema kwa nini lazima tu sustain Ijumaa Kuu isipite, usikubali Ijumaa Kuu ipite. Ile maisha ya Ijumaa Kuu, ibada ya Ijumaa Kuu, mtazamo uliokuwa nao juu ya Ijumaa Kuu, essence chini cha Ijumaa Kuu lazima kibaki na maisha yako. Kiendelee kufanya Ijumaa Kuu, endelee kufanya urejesho katika kona mbalimbali za maisha yako. Kona mojawapo ni hii ya kitu kinachoitwa nini? Akili. Ukisoma, nifungulie hapo Isaya 44, hebu fungua Isaya 44:17, weka hapo. Ndo namalizia. Si ndo la tano namalizia. Weka hapa Isaya, nimesema 44:17. Namalizia. Nimesema vita ya mtu ni katika, ndio maana watu wanakuambia kila ninachofanya hakiendi. Sio kila mara ni mizimu imesimama. Kuna wakati ni akili yake ile turbo imezibwa, haipumui. Kinachotakiwa ni akili izibuke. Vita iko hapo. Ndio kitu nasema. Mahali shetani anaendaga kubanana ni hapo. Mtu anasomaje, anasoma na alikuwa anapasua darasani kwenye maisha. Maisha yanagoma kabisa bila bila. Acha hao. Kuna watu wanapewa mtaji milioni 50 hapa, hajui cha kufanyia. Na amesoma, na amesoma. Zinapigwa mpaka zinakatika. Tunarudi square one. Tukirudi square one, haturudi kama tulivyoanza. We actually never go to square one. Kwa sababu aliyekupa mtaji wa milioni 50 alitangaza kwenye ukoo mzima, nimempa hela. Nimempa hela huyo mjinga wenu. Yeye ndo msomi, nimempa hela. Siku mbili tatu umekata zile hela kwa namna we mwenyewe huwezi kuelewa. Kila mtu kwenye ukoo hataki kukuona wala kukusikia. Yaani saa hii ndio watu wamepata sababu ya kukuchukia na kukataa na kutamani na kufa ufe. Sio kila saa shida ni behavioral. Not every time this person is suffering a behavioral sickness. The incidents. Things are spiritual. Lakini sio spirituality ya kukemea mizimu, mapepo. Sio hiyo. Ni kuomba damu ya Yesu ifungue mfumo wa kiroho wa kupitisha akili. Mtu akiangalia hivi anaona kitu wengine hamjaona. Akizungusha kichwa hivi anaona vitu hamuoni. Kwa sababu akili yake, ule mfumo wa kiroho uko actively creative. Huo ni mfumo unaozalisha, unafanya uzalishaji, na hao watu wanaitwa entrepreneurs, wajasiri ya mali, yani wana ujasiri kwenye mali, hawaogopi mali, mali ndo zinawaogopa wao. Yani unajua hii TV, hii si inaitwa TV? Naam? Hiyo TV hata haionyeshi. Nyie mnaiona? Mnaona? Hata haionyeshi. Mtu fulani mwenye akili inafanya kazi hawezi kubali Jumapili ijayo hii TV iendelee kuwepo hapa na haionyeshi. Itafanywa ionyeshe. Lakini kitakachofanya hiyo TV ifanywe kuonyesha ni creativity. Kwa sababu hakuna mahali popote pameandikwa nenda kachukue kivuli fulani weka hapo itaonyesha, haipo. Na ndio kitu kinaendesha nchi ya China wakati ni mapagani matupu. Kwa Sasa ule uwezo umeumbwa huko ndani ya watu. Yaani watu, hiyo ngoma iko ndani, iko humo, imelala humo, inatakiwa ifunguliwe. Yaani ile turbo ifunguliwe, iachiwe, ifanye kazi. Halafu uje uangalie, utakuta watu wanaacha kazi. Waajiri ndo watakuwa na hard time. Wewe umeajiri mtu, unampa mshahara wa milioni 2. Yeye tayari akiunga pale, akaunga pale, akaunga pale, akisuka hivi ya up and down. Lakini unakuta kijana msomi mwenye nguvu unakalishwa in a cage. How does that really work out? Unakaa mahali unakoromewa, unapangiwa saa ya kuingia na kutoka, namna ya kuvaa na kula, namna ya kusalimia na everything. You are a slave. Go into the entrepreneurship. Ajira ni mahali pa watu kupita. Wakati unaanza ndo unaanzaga na ajira ili upate experience, nidhamu. Lakini unakaaje kwenye ajira miaka yani unaajiriwa, soma ili waajiriwe. Anakuambia nimesoma sipati kazi. Kazi inatengenezwa, haipatikani. Haleluya, haleluya. Shika tu yale niliyoyasema. Nimesema vita ya mtu inakuwa katika nini? Mfumo wake wa akili. Kitu shetani anafanya ni kupambana usiku na mchana asije akauachia. Uliniwekea ile Isaya ngapi? Ilikuwa inasemaje? Anasema Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako. Amen. Sema amen. Nikufundishaye ili upate, sio hiyo. Mimi nisema 44. 44:18. Sasa kama inahusu kufundishwa si jambo la akili. Anasema hawajui wala hawafikiri. Sikiliza. Hata kuna mmoja aliniambia sasa nimestaafu na milioni 100 sijui cha kufanyia. Vita inakuwa hapo bwana. Sikiliza sasa. Kwa hiyo anasema hawajui, hawafikiri. They are not creative. That is the thing. Hawafikiri hapo ina maana mioyo ya watu haiwezi kugenerate vitu. Akifanya mmoja wengine wanakopi na kupaste hiyo hiyo. Anasema maana amewafumba macho wasione na mioyo yao wasiweze kufahamu. Kwa hiyo hichi ninachokiita akili huko inaitwa kufahamu, ambayo inamaanisha kuna uhusiano mkubwa kati ya akili ya ndani na macho ya ndani. Imeeleweka? Kuna siku nilikuwa naombea mtu, nikawa naombea mke wake. Kwa nini namwombea? Nakumbuka alileta carpet. Carpet ya hapa alileta shilingi milioni 4 sadaka, carpet ya hapa. Wakati namwombea kwa ajili ya ile sadaka, yakalipuka mashetani ya hatari. Yakasema tuko vitani. Kauliza nyinyi kina nani? Roho ya mauti. Nikauliza mnaua nini? Macho. Ndo mara ya kwanza najifunza juu ya jicho la kiroho. Macho. Nikasema macho gani? Anapofuka huyu? Wakasema sio hayo. Yepi? Wakasema huyu kwa vile anatoa sana sadaka, akiangalia mahali anajua afanye biashara gani. Ndo najulia hapo. Na hoji sasa mapepo yaliyojiita roho ya mauti. Nikamwambia anafanya biashara za namna gani? Akasema yani huyu anajua mahali akianzisha kitu, kitu kinakuwa. Sasa mwenyewe naye muombee wakati huo yuko hajielewi. Unajua wakati unaombea watu wakiwa na manifest, kuna mwingine anaelewa, kuna mwingine anazima data. Huyu ni wale wanaozima data. Kwa hiyo mapepo yakanipa habari yote nikaandika. Baadaye alipomwachia nikaanza kumhoji kimoja kimoja.
Hebu niambie biashara zako ni biashara gani? Yale madude yalinitajia zile biashara. Akanitajia. Yalipomaliza kunitajia, nazijua kabisa A, B, C, D zilikuwa nadhani kama ngapi. Namna zinavyoanzishwa. Na huyo mama anambia, unazianzishaga kwa hivi na hivi na hivi. Unajua, yani huaga unajuaje? Nikamuuliza, huaga unajuaje? Anasema mchungaji, yani mimi nikiangalia mahali moyo wangu ni unang'ang'ania pale. Jicho na akili. Lakini jicho la ndani, kwa kuwa akili ni kitu cha ndani, uwezo wa kiakili ni kitu cha nje, cha kufaulu physics. Akili ni kitu cha ndani, generative, creative power. Jicho la nje ni la kuona njia, jicho la ndani ni la kuona njia ya kuleta maisha. Kwa hiyo vita ya kanisa iko kwenye hiyo. Amewafumba macho yale ya ndani. Kwa hiyo wamesoma, wana all the certificates, lakini kubadilisha certificate kuwa hela. Ukienda kusoma, siku unatoka darasani uje na majibu, elimu yako utaitumiaje kutengeneza hela? Umeelewa mahali shida ipo? Mcha Mungu akivimba sawa sawa, anampaki waziri. Waziri anaenda kuuliza kwa darasa la 7, eti wewe unafanya fanyaga vipi? Wamchao Bwana hawatahitaji kitu. Wamchao Bwana hawatahitaji kitu. Hasemi wafauluo. Umeona vita ilipo? Vita iko wapi? Vita iko kwenye akili. Na unajua watu ambao wanapigwa zaidi, unajua watu wanaopigwa zaidi? Eti mtoto wangu, watu gani wanapigwa zaidi? Watoto wa kiume, kwa vile si kichwa. Watoto wengi wa kiume saa hii hatafuti mke ili kuoa, anatafuta mke ili kupata hifadhi. Anaitwa Mario. Oh, Mario. Hey. Alafu watoto wa kike desperation. Wako desperate. Mario akiingia anaanza kumfundisha utaratibu. Kila kitu kinaandikwa kwa jina la mme. Wewe kakuta na nyumba yako, unaenda kubadilisha kwa jina lake. Amekuwa babako. Mnaandika kwa jina la mme mlivyotafuta. Alivyokutana navyo aviache. Mtakapokuwa na watoto ni vya watoto. Anahangaika kubadilisha vitu kwa jina lako, kwa jina lake. Inamaanisha straight out hana nia kuishi na wewe. Akishakusanya hizo mali ataenda kwa yule anayempenda. Unasali KKKT Kimara alafu unachuuzwa. Usije na kesi kwangu, kwa sababu unajua utakachokutana nacho. Vitu viko wazi. Don't be desperate. Be a believer. Mwamini Mungu Bwana. Mungu hachelewi, atatujilia tu kwa saa yake. Mwisho kabisa, nimesemaje? Utulivu. Akili huwa inatenda kazi katika utulivu. Nimesemaje? Yaani hata kama ni biashara fulani unaifanya, lazima uwe na muda wa kukaa, kutathmini. Unapitisha moyo wako juu ya ile kazi, juu ya ile biashara, juu ya ile mifumo, peke yako bila kuongea na mtu. Ponda, contemplate. Ndio unashangaa linakuja wazo, kumbe limebeba wingi wa mafunuo ndani yake. Nenda kaangalie, Wakristo wengi hawana muda wa kutulia, kwa hiyo vitu haviendi. Utulivu, jipe some quietness.
Yourself some privacy. Think about, ponder about, contemplate about. Unaona kwamba moyo wako unasukumwa kufanya biashara ya kuuza karanga, kuuza karanga. Lakini niuzeje kwenye ile, lakini naiuzeje, lakini naiuzeje? Utaenda huku utauliza, utaenda kule utaangalia, utaenda huku utajifunza. Kama ukijipa tabia kawaida, a usuality of kaa, tulia, fikiri kwa ndani, ile ndio mchakato wa kuzalisha kitu kipya. But shetani hawezi kupa hiyo nafasi. Ukiwa na kanafasi kadogo, nikakwenda kwenye Instagram. Unanielewa? Ukipata kafursa kidogo, nikakudili na kuanswer, kujibu WhatsApp, reply WhatsApp, kucomment. Hizo comment zako unapelekaga huko zimeleta nini wewe? Wana comment watu wameshiba, wamelala kwa mgongo, matumbo yako kama mlima, wewe una njaa na wewe una comment. Acha wa comment wao, wewe tumia huo muda kutulia mbele za Bwana, tafakari, muulize Mungu kwa ndani, Mungu hapa navukaje? Ile neema uliyoachilia ndani ya Bezaleli, si uweke na mimi nijenge hapa hema langu? Imeeleweka hapo? Si nilisema na A, B na C, hiyo ni B. C. C ndio ya mwisho kabisa sasa. Sadaka. Usipojifunza kutoa sadaka katika the least you have, you can never go to the level of the most to have. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Imeandikwa wapi? Weka hapa Efeso 1:18. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru mpate kujua. What you need ni macho yanayoona. Huhitaji udirector wa mtu, huhitaji ili wapate favors. Lakini watu wenye akili, they create and generate. Jipime, jicheki, unasali KKKT Kimara. Acha kufitini watu. Nafasi yoyote unayopewa hiyo hiyo, Mungu akutumie hapo hapo. Usionekane wewe, Mungu aonekane hapo. Nini? Zingatia hivyo vitu nimesema. Jitulize, tafakari, fanya bidii. Ukipata kidogo, mheshimu Mungu kwa ile kidogo. Nenda namna hiyo, nenda namna hiyo, nenda. Mungu atakuzidisha. Anainua watu kutoka utukufu kwenda utukufu. Ni kanuni yake. Usitake tu kila kitu wakati mmoja. Unaamka asubuhi unataka kula pilau, asubuhi wali, asubuhi nyama choma, asubuhi kila kitu asubuhi. Kuna vitu ni vya kula saa 6, kuna vitu vya saa 10. Some things you need to grow into. You just don't want everything. Just right out early morning from the bed to the feasting. Unaajiriwa hapa, siku mbili tatu umeiba hela zenyewe ulizoiba, mshahara wako wa miezi miwili umepoteza kazi ya miaka. Kumbuka, kazi ni mtaji wako wa kuanzia, ili upate uzoefu, upate nidhamu, upate ujuzi, upate experience. You must fanya kazi. Sasa nikisema usijizamishe na kujizika kwenye kazi, sisemi wote mkajiuzulu. Nasema nchi inaruhusu we kufundisha hapa na kufundisha pale. Ndio kitu nasema. Nchi inaruhusu wewe kuwa daktari hapa na una hospitali yako kule. Si nimesema hiyo? Na si ndio ilivyo? Lakini Mungu ni wa haki. Ukipewa kazi ya watu, acha kuiba, itendee haki. Hiyo kuna mtu atakuja hapa Kimara aseme chochote ninachopata hapa naiba. Atakuwa naiba yeye na mamake. Lakini mimi nagaramika sana, natoka jasho jingi sana.
Stress is part of my life. Mtu asikudanganye. Kuishi kwa kiwango cha umri wangu lazima neema ihusike. Lakini hivi hivi aina hii ya maisha inapunguza hata umri wa kuishi. Mimi nataka akili za watu, mimi nataka akili za watu, mimi nataka akili. Akili za KKKT Kimara lazima zifunguke. Lazima akili zifunguke. Kwa hiyo pakiwa na watu wenye akili, akija anaangalia hii TV inazima. Akija tena anaangalia imezima. Akija tena anatafuta namna gani isizime. Lakini katika kuifanya isizime lazima yeye ahitajike. Kwa hiyo anakuwepo. Service inapohitajika yeye ndo anajua namna ya kufungua, namna ya kufunga. Hivi vitu havikutoka mbinguni. Vimezalishwa na watoto wa watu waliotoka kwenye matumbo ya mama zao kwa kutanguliza kichwa. Hawa watoto wa KKKT Kimara hawa, yaani siwaelewi. Unaenda nyumbani kwa mtu unakuta ni kuchafu. Hata maisha, mazingira hivi. Ukienda ofisini hivyo. Kwa hiyo wanaume wawili walipokuwa wakienda Emau, njiani akili zikafunguka. Nachotafuta ni akili za watu. Yaani watu wawe kama vile walikuwa wamelala. Utaanza kuona vitu vinatokea, vitu vinawezekana, vitu vingine vipo. Kinachokosekana ni usimamizi, namna ya kumanage in a productive way. Ukienda kwenye maisha ya watu, people are not systematic. Yaani ukiingia nyumbani unakuta mwingine kavua soksi kule, kiatu ndani kidogo. Sasa kati ya soksi na kiatu kipi ilitangulia? Inamaanisha alipovua kiatu alikipiga teke. Sasa vitu fulani vidogo vidogo vinaongea volumes. Inaeleweka? Inaeleweka? Yaani kama huna tabia ya kawaida kwenye vitu vya kawaida iliyo njema, hiyo inatupa picha kwamba mfumo wa akili. Nilikuwa nasemaje? Mambo makubwa yanaanza katika mambo madogo madogo sana, madogo madogo sana, madogo madogo sana. Ikiona giza tu ni nuru.
Niongoze, niongoze kwenye giza, mwenye kweli, na mimi nikiona
Nikiona giza tu, nipe nuru ya
giza, nipe nuru, ya roho
Nikitamka, unatamka haya maneno. Sema siri ya maisha yangu.
Siri ya maisha yangu,
Vizuri sana kanisa zima. Sema siri ya maisha yangu
siri ya maisha yangu unayo wewe,
unayo wewe, wewe Mungu wangu
wewe Mungu wangu uliyeniumba.
uliyeniumba.
Nife jana, ilikuwa nife usiku wa kuamkia leo.
Ilikuwa nife usiku wa kuamkia leo. Umekataa, umekataa nisife.
Umekataa, umekataa nisife.
Umenipigia kura niishi, sintakufa, kwa kuwa Bwana wangu,
Umenipigia kura, nimeishi. Sitakufa, kwa kuwa Bwana wangu, nguvu yangu, ngome yangu, msaada wangu, kimbilio langu, yu hai, na siri ya maisha yangu inajulikana katika yeye.
nguvu yangu, ngome yangu, msaada wangu, kimbilio langu, uhai, na siri ya maisha yangu inajulikana katika yeye. Sema yu hai, yu hai.
Yu hai, yu hai, Yesu yu hai, damu ya Yesu i hai, msalaba wa Yesu ni ibada, ni ibada kwa ajili yangu.
Sema Yesu yu hai. Damu ya Yesu i hai. Msalaba wa Yesu ni ibada, ni ibada kwa ajili yangu.
I hai,
Sifi, siziki kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Sema kabla ya saa yangu iliyoamriwa, sintakufa, sintazika.
Kabla ya saa yangu iliyoamriwa, sitakufa, sitazika.
Shetani utashindana, lakini shetani utashindwa, kwa kuwa umeshashindwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai.
Shetani utashindana, lakini shetani kwa kuwa umeshashindwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu aliye hai.
Sema, e Bwana, siachi kuomba rehema, kwa kuwa adui hapiti isipokuwa amepata mlango, na ni kupitia maovu yangu, na ni kupitia urithi wangu.
Ee Bwana, siachi kuomba rehema, kwa kuwa adui isipokuwa amepata mlango kupitia maovu yangu, kupitia urithi wangu.
Sema Yesu, mwana wa Mungu, Mwokozi wa maisha yangu, Bwana wangu na Mungu wangu, ninashika pembe ya madhabahu yako nikielekea kiti cha rehema.
Yesu Mwana Mwokozi wa Bwana na Mungu wangu, pembe ya madhabahu yako kielekea cha rehema, ni rehemu e Bwana,
Ni rehema Bwana. Sema kwa jina la Yesu, agano la mauti
kwa jina la Yesu. Agano la mauti vunjika
vunjika, kufa msalabani,
kwa Yesu kufa msalabani.
la uzima lilizaliwa.
Agano la uzima lilizaliwa
Agano,
likafa kwa damu ya Yesu.
sema kwa damu ya Yesu, agano la mauti linaloshikilia maisha yangu likitembea na vizazi, agano la mauti vunjika.
Mauti linaloshikilia maisha yangu likitembea na vizazi, agano la mauti vunjika.
Wasi wa hilo agano wapigwe pigo kuu, pigo kuu, pigo kuu kwa jina la Yesu.
Wasimamizi wa hilo agano wapigwe pigo kuu, pigo kuu, pigo kuu kwa jina la Yesu.
Sema mauti kwenye mfumo wa ufahamu, akili, maarifa, mfumo wa kupitisha neema, mauti ife kwa jina la Yesu.
Mauti kwenye mfumo wa ufahamu, akili, maarifa, mfumo wa kupitisha neema, mauti ife.
Yako juu, fumba macho, sema kwa jina la Yesu, kwa ajili ya gharama ya msalaba ni rehemu na kusihi, nihurumie, nikumbuke mimi nami nizuru. Unapozuru wengine, niko hapa, sina msaada, sina tumaini, sina kimbilio, ni wewe peke yako, ni wewe peke yako. Fungua akili, fungua macho, macho yangu yaone, na mfumo wa akili ufufuke mara, uzibuke mara, utende kazi. Nishangaze e Bwana, namna yako e Mungu Ni ya kushangaza. Daudi akasema, matendo yako yametufanya tujione kama watu wanaoota. Nikumbuke Bwana, umeniweka nisiwe mkia, umeniweka nisiwe mhitaji. Nisaidie, ninakuomba, nipe neema ya kulicha jina lako ili mema yapate kunifuata na amani iwe fungu langu kwa jina la Yesu. Sema kila uhalali, kila haki adui alionayo juu ya nafsi yangu, hata akaweza kuweka zuio, kuweka kikwazo, kuweka kipimo, kuweka mpaka kwenye maisha yangu, kwamba siwezi kustawi, siwezi kuongezeka kwa kipimo cha neema iliyo ndani yangu. Kuongezeka kwangu ni kwa shida. Sema, e Bwana, kumbuka Golgotha, kumbuka msalaba, kumbuka msalaba. Uliwafungulia ufahamu wao, akili ikafunguka. Wale wanaume wawili waliokuwa wakienda Emau baada ya kufufuka. Sema, e Bwana, niko katika kipindi cha baada ya kufufuka, macho yangu yaone, mfumo wa ufahamu na akili na hekima na maarifa na ujuzi na kuona kwa ndani uweze kutenda kazi. Tulia na kuombea, macho yako ya kiroho yafunguke. Tulia. Kila ambaye Mungu amemweka katikati yetu ili yeye kwanza aone, wa kwanza awe wa kwanza, ili wa kufuata afuate. Nikiomba, kuna watu macho yao yanakuwa na mchanga. Macho yenye mchanga ni macho ya kiroho yaliyopofushwa kama ya Samsoni. Yaachiwe sasa. Ninaadhimisha damu ya Yesu kwenye kila jicho la kiroho lililopofushwa, lililotiwa giza, lililopigwa. Mengine yametiwa gundi, ni mazima lakini kope haziachiani. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, neno hili ndilo nilitamkalo mbele za madhabahu ya Kristo. Hayo macho kwa idadi yake yameorodheshwa juu ya hii madhabahu katika ulimwengu wa roho. Njoo! Naita hilo jicho hilo lililopofushwa, lililotiwa giza, lililotiwa gundi, naliita litoke katika ufu lije katika uzima. Jicho la mzaliwa wa kwanza, mtu wa kuona fursa, mtu wa kuona mahali, mtu wa kuona mlango, mtu wa kuona kiwanja, mtu wa kuona, mtu wa kuona, wa kuona, mtu wa kuona, awe kiongozi awasaidie wengine kuona. Macho hayo yaachiwe katika ulimwengu wa roho. Na mimina damu ya Yesu juu ya kila nyumba, juu ya kila familia, juu ya kila ukoo, juu ya kila ukoo. Kila mtu aliyetoka hapa anatoka katika ukoo fulani. Juu ya kila ule ukoo na mimina damu ya Yesu katika ulimwengu wa roho, kwenye nafasi ya ukuhani, macho ya kiroho, macho ya kiroho, macho ya kiroho na akili, macho na akili, uwezo wa kuelewa, uwezo wa kuona kiroho, uwezo wa kusikia kiroho, uwezo wa kubuni kiroho ndani ya watu uachiwe, uachiwe katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Jicho na akili, akili ya mwenye akili, watu waliopewa neema za namna mbalimbali, neema za namna mbalimbali.
Usomi na kuwa msomi katika nchi, na anaisaidia nchi kupitia usomi. Mwachie hapo hapo. Waachiwe. Lazima wachomoke. Saa imefika. Saa ni hii, majira ni haya. Nisinge yasema haya kama saa ya huyu mtu kuachiwa ingekuwa haijafika. Saa ya hii akili kuachiwa, saa ya huu uwezo. Ndio wengine ni akili, uwezo wake ni katika utafiti, kutafiti, kugundua vitu, kusikia. Yeye anaelewa kwa tofauti. Waachiwe, ndio waachiwe hao wenye macho katika jina la Yesu aliye hai. Kwa namna ya kiroho, kabla ugonjwa haujatokea yeye anajua. Kabla jina ugonjwa halijajulikana yeye anajua. Nasikia habari za huyu mtu, kabla corona haijatokea yeye alijua, lakini hajui cha kufanya. Kwa jina la Yesu aliye hai, macho ya kiroho ya kanisa, macho ya kuona kwa ajili ya utumishi. Niite macho yaliyoachiliwa kwa ajili ya utumishi wa madhabahu. Yes. Kama wachawi wanakuja kuloga, si kwa sababu wanaona. Lazima kuwe na watu wanaoona ndani ya kanisa wa kuharibu kazi zao. Macho ya kiroho, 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 macho. Leta macho yako, leta macho yako wewe, leta macho. Una macho makubwa. Simama hapa. Ndio, kwa damu hapo hapo. Macho, simama hapo hapo. Macho ya kiroho, macho ya kiroho, macho ya kiroho yalikozikwa na yaita. Njoo, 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 njoo. Inuka jicho, inuka jicho, inuka jicho, inuka jicho, inuka jicho, inuka jicho kutoka kwenye kaburi. Inuka jicho, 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 inuka jicho. Jicho liinuke, jicho liinuke. Naita jicho, njoo. Nabii aonaye aitwaye mwonaji, jicho la nabii, jicho la nabii aitwaye mwonaji, jicho la nabii, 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 naliita fire of Holy Ghost. Manabii wa Bwana waachiwe ndani ya KKKT. Neno asema Bwana wa majeshi litata ndani ya KKKT. Liturujia ya neno asema Bwana halipo, lakini KKKT Kimara litazaliwa, hilo neno litasikika katikati ya ibada. Fire of Holy Ghost. Macho yaachiwe kwanza. Wataona hao watu, wataona hao watu, wataona hao watu, wataona hao, wataona hao watu, wataona hao watu, wataona mtego wa mauti, mtego wa mauti. Kuna jicho linaona mitego ya mauti, mitego ya mauti, mitego ya mauti, mitego ya mauti, mitego ya mauti. Jicho la kuona mitego ya mauti, mitego ya mauti. Akiona anaombea haitokei, akiona anaombea haitokei, akiona anaombea haitokei. Na yaita hayo macho, fire of Holy Ghost. Ndio jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu. Jicho linaenda na akili. Jicho likiachiwa akili inaachiwa. Jicho likiachiwa akili inaachiwa. Jicho likiachiwa akili inaachiwa. Jicho likiachiwa akili inaachiwa. Hawa waombe, hawa wakaachiwa wakaomba, kanisa zima linafunguka. Hawa wakiachiwa wakaomba, kanisa zima linafunguka, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu. Macho na ufahamu wa washauri, watu wa kushauri, watu wa kushauri, washauri, washauri, watu wenye neema katika kutoa ushauri, neema katika kutoa ushauri. Ndio watu wa kushauri viongozi, watu wa kushauri viongozi, watu wa kushauri viongozi, viongozi katika ngazi mbalimbali. Naita hao watu, naita hao watu fire, macho yao yaachiwe. Hawezi kushauri mawazo, wanashauri maono, wanashauri maono, wanashauri maono. Hawawezi kushauri mawazo, hawawezi kushauri mawazo. Naita macho ya watu wanaoshauri, wanaoona na kushauri, wanaona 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 na kushauri. Hawa ni washauri wa viongozi. Mahali viongozi wapo, wao hawaonekani, wao hawaonekani, lakini wapo. Viongozi wakisimama wanatenda kwa ufanisi, wao hawaonekani, lakini wapo. Mungu aliwaweka kwa damu ya Yesu. Ni roho ya Ahitofeli, roho ya Ahitofeli, roho ya Ahitofeli kabla hajakengeuka. Roho ya Ahitofeli, roho ya Ahitofeli ndani ya kanisa. Inuka, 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 inuka. Fire of Holy Ghost. Naita sasa neema ya usomi, neema ya usomi. Wasomi wetu, maprofesa wetu wako wapi? Maprofesa, maprofesa wako wapi? Maprofesa, maprofesa wako wapi?
Maprofesa wako wapi? Maprofesa wa KKKT Kimara wako wapi? Nawaita, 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 nawaita. Uwezo wao wa kiakili uachiwe, uwezo wao wa kiakili uachiwe, uwezo wao wa kiakili uachiwe, na akili itende kazi. Weka mikono yako hapo kwenye utosi. Tamka haya maneno kanisa zima, sema najibariki kwa jina la Yesu aliye hai. Siku zinavyosogea ndani ya mwezi huu, katika mwaka huu, ndani ya mwaka huu, katika maisha yangu, siku zinavyosogea na cheo changu kitakuwa kikiongezeka katika amani, katika kumjua Mungu, katika kufanikiwa, katika baraka, katika kushinda, katika heshima, katika cheo, katika cheo, katika nafasi, katika nafasi, katika mali, katika mali, katika mali, katika jina jema, katika jina jema, katika jina jema, kwa damu ya Yesu. Giza halitashindana na mimi tena, mauti haitashindana na mimi tena. Kile Mungu alichoamuru juu ya maisha yangu hakitafia ndani yangu. Moyo wangu hautakuwa kaburi la mema yaliyoamriwa. Moyo wangu utakuwa chemchemi ya kuzaa mema nitakayoyaishi yafanyike kivuli kwenye maisha ya watu kwa damu ya Yesu. Inua mikono yako juu. Bwana.
Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Pokea baraka za Mungu ninyi nyote mnaomwamini na kumtegemea. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.